Na tunapenda pia kutoa shukurani kwa media zote, wanahabari wote, blogs, TV, online TV na kila aina ya wadau katika habari kwa kuendelea kusupport kazi za Konde Gang. Kwa niaba ya Konde Gang tunapenda kuwashukuru sana na tunapenda kusema kwamba upendo wenu nyinyi una thamani kubwa kuliko jambo lolote. Sasa kwa niaba ya manager mwenzangu pale Mchopa pamoja na Beauty na managers wengine wa msanii mmoja mmoja, ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha kwenye hii press conference ambayo tumeandaa siku ya leo. Dhumuni kubwa ambalo tumewaitia hapa ni kuzungumza na nyinyi kuhusiana na ongezeko la familia yetu. Na familia yetu inakuwa kila siku, na kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunashukuru sana kwamba Mungu anaendelea kutubariki na kila siku familia zinaongezeka katika njia mbalimbali. Sasa familia jinsi ilivyoongezeka, ni lazima tupeane michakato na utaratibu ambao utafuata. Kwa hiyo naomba details zaidi ya kuongezeka kwa familia na nani ameongezeka na ameongezeka kwenye mazingira gani na itakuwaje. Basi ni vizuri Harmonize akaendelea kutupa details na maelezo zaidi. Karibu Harmonize.
Bwana wazee, mambo vipi? Mchana au si ndio? Kabla mimi sijaanza kuzungumza chochote, ila nimkaribishe meneja Beauty kama lolote labda la kusema kabla tujatia gia tukaondoka.
Nashukuru sana, maisha iko kaendelea.
Mahusiano. Meneja yangu sijaamka vizuri. Okay, anyway, kama alivyosema doctor kwamba kile tuleta hapa leo ni kuwatangazia ongezeko katika familia yetu. Nadhani asilimia wa Tanzania wote ambao wanafuatilia muziki wa Afrika wanatambua wimbo wangu wa All Night ambao nilimshirikisha bidada hapa Angela. Ilikuwa ni wakati ambao nilikuwa natafuta msanii wa kike kushirikiana naye katika wimbo. So nimekuwa nikifanya collaboration na wasanii tofauti tofauti wa nje, lakini pia wa ndani. Wasanii wa kike wa nje pamoja na ndani, lakini pia nimekuwa na mahusiano mazuri sana na dada zangu wasanii wa kike wa hapa Tanzania nyumbani. Kwa mfano mtu kama hivyo Maua Sama tumefanya wimbo, Mimi Mars tumeshirikiana naye kwenye video, lakini pia Nandy nimefanya naye. So almost wasanii wote wa kike Tanzania, lakini pia hata dada yetu legend JD nimefanya naye pia, almost wasanii wote nao mazuri. So nilikuwa yani niko kama speechless, sijui nifanyeje, yani nilishindwa maamuzi. So nikasema okay, basi sasa nitengeneze hata kama competition hivi, yani watu waniambie kwamba who can be the best, tufanye wimbo. Lakini kwa bahati nzuri watu walinitagi watu wengi sana, na kama nilivyosema kwamba almost wasanii wote wa kike Tanzania na nje ya Tanzania, namaanisha Afrika, na mahusiano mazuri. So ikanifika clip ya Angela akiwa anaimba, kwa jamaa akanitag, so nilipoona nikaona dada anajua kuimba sana. So wazo langu mwanzo lilikuwa ni kufanya naye wimbo, so nikamapproach na bahati nzuri akakubali, nashukuru sana Angela. Akaja studio tukafanya wimbo ambao ni All Night, unafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Lakini pia nikampa nafasi ya kurekodi ngoma tofauti tofauti tuweze kuona kipaji chake, kwa sababu kiufupi mimi nilivutiwa na talent yake, lakini pia the way ana confidence ya kujiamini na kuamini kwamba it doesn't matter who you are, kama ukimwamini Mungu na kumtumania yeye unaweza ukafaulu. So na kama tunavyojua kwamba ana matatizo kidogo ya miguu, lakini still amekuwa akionyesha ile confidence kuimba, anajipost, yani hajifichi chochote. Hiyo ikani-inspire sana na nikaamini kwamba huenda kufanikiwa au nikitimiza ndoto ya Angela hata kwa 5% au kwa 1% tu, na mimi nitaenda kuwa inspire watu wengi sana ambao kwa mtana na matatizo hivyo, na wengine labda wanakaribia kukata tamaa. So nikamuomba katika wimbo wangu akashiriki, nikampa nafasi ya kurekodi ngoma zingine, lakini kila mtu katika team Konde Gang, kuanzia wasanii, management members na kila mtu akawa amevutiwa sana sana na uimbaji wa Angela, ikiwa mimi ni fan number 1. So tukasema kwamba sisi ni vijana tumaskini, tunasaidiana wenyewe kwa wenyewe, hatuna sawa, tunacho sawa, kwani tusimuingize kwenye team, kwani tushirikiane naye tuka make it official, kwa sababu Mwisho wa siku kuna makubaliano, lakini haya makubaliano ambayo yanahusisha mambo ya fedha na utu kidogo yanakuwa na maandishi na vitu kama hivyo. Tukasema kwani tusimsign, na kwa sababu Konde Music ni record label ambayo inakuwa kila siku, so kwani tusiwe naye na tuna msanii wa kike na ni msanii ambaye naweza nikasema kuwa ni bora kwa jinsi mimi ninavyoelewa na ninavyoona katika uimbaji, hususan wa kike. So ikatuvutia hiyo, so tukatengeneza makubaliano na tukasema leo hii siku ambayo tunamtambulisha rasmi, basi tuiweke machoni mwa Watanzania wote na watu wote ambao wanafuatilia Konde Music Worldwide, Konde Gang, iwe official kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa kilichotuleta mbele yenu. Sambamba na hapo, tuwaalike, kuna party ya bidada hapa, Anjella Welcome Party ambayo itafanyika pale Konde Music Worldwide. Baadaye mida kuanzia saa 2 kutakuwa na red carpet mpaka ikifika mida ya saa 3 saa 4 bidada atapata wasa wa kuonyesha kipaji chake kisawasawa, ataimba vizuri na pamoja na live band. So tuwakaribisha watu wote kuja kushuhudia kipaji chake. Sio tu kwa tunamsifia tu bana, anajua kuimba, anajua kuimba, kwa sababu hata kwenye all night watu wanalalamika ameimba kidogo. So nadhani leo itakuwa na nafasi ya watu kujua zaidi kipaji cha Anjella, lakini pia kushuhudia akiwa na perform live. Lakini pia kwa kutambua misingi ya sanaa Tanzania na kuwa moja kati ya watu ambao tunakumbushana vijana kwa vijana, tunakumbushana wenzangu kwamba lazima tufuate misingi ambayo imewekwa ya kiserikali na taasisi za kiserikali ambazo zinasimamia muziki. Tumepata baraka kidogo leo tumekuwa na wazee wetu wa BASATA hapa, na akasema kwa kuwa mnamtambulisha Anjella basi ni vyema tumtambulishe akiwa na certificate yake inayemtambua, ambayo BASATA ina serikali inamtambua, itakuwa inamtambulisha, ambacho ni cheti kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. So mbele ya macho yenu mtajionea akiwa anakabidhiwa na viongozi wetu wa BASATA tuko hapa. Nadhani ajenda kuu ni hizo mbili, lakini pia chukue fursa hii pia kuwatambulisha Watanzania wote na wote ambao wako mbele hapa kwamba kama unavyojua mimi Harmonize na Mastermind Tanzania tumeingia partnership, ni timu moja. Tulianza na product yetu inaitwa Yes Sigala, lakini pia tumeamua kuja na teams. Kuna teams ya green ambayo ni hii hapa na kuna blue. So official team Konde Gang wote mtaani huko, ili pia ni jumba letu baba. Lakini kuvuta sigara sana ni hatari kwa afya yako, lakini pia haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Zingatia hilo.
Mwezi inakuaje? Na fresh. Mimi sina mengi ya kusema, niseme tu kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu na nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku familia iongezeke, kwa sababu familia yetu tunahitaji kukua zaidi, kuwa na wigo mpana, na ndio maana hata leo kuna kaka zetu wako Nigeria huko akina Skills, tunahitaji familia ikue zaidi. Na niwaombe nyie ambao mmefika hapa, kama ambavyo niliomba mara ya kwanza wakati natambulishwa kwamba naomba muende mkanisupport, mfanye kazi zangu zifike huko mtaani, kwa sababu naamini nyie ndo mnasambaza vitu vyetu, nyie ndo mnasupport kazi zetu.
Tusikilizane, tusikilizane.
So kikubwa mimi naomba msupport Anjella kama ambavyo mmemsupport Ibra, kwa sababu naamini mmenisupport sana mpaka kufika hapa nilipofikia. Sina mengi ya kusema, niseme shukrani sana, ya tuko pamoja.
Endelea.
That one more time, Father of New Generation. Samahani kidogo naongea Kiingereza. I just wanna say, like, I believe na she's talented and she's gonna do big things at the right time because she is in the right hands at the right time. You understand? So all I can say is welcome to the gang. We're proud of you and show them what you got. Show them what you got. You know what I'm saying?
Kwanza kwa kufika hapa, na sina mengi ya kusema zaidi ya kumshukuru Mungu, na pia vile vile naweza kusema Anjella, karibu sana Konde Gang, ni mwanafamilia mwenzetu sasa. So sina mengi ya kusema, karibu sana Anjella.
Wa Konde Music Worldwide kwa kuniona na kunishika mkono. Sina mengi sana zaidi ya shukrani, na pia ninawashukuru kwa kufika hapa, maana ni moja ya kunisupport. Na pia ningependa kuwakaribisha katika Anjella Welcome Party jioni. Karibuni sana. Sina mengi ila nashukuru na ninawakaribisha pia.
Niwashukuru sana waandishi wa habari, lakini pia nashukuru sana viongozi wetu wa BASATA, lakini pia wizara na vyombo vyote ambavyo vinasapoti kazi za wasanii. Mmekuwa mkitusupport katika hatua zetu tofauti tofauti, lakini tunashukuru Mungu Leo tumeweza kufika hapa, na kama siku zote nimekuwa nikisema, nikizungumza na media tofauti tofauti, sisi Konde Music Worldwide hatuna kikubwa sana, ila kidogo ambacho Harmonize alibarikiwa, ambacho ni kipaji chake na akaweza kutengeneza jina kubwa, basi ndo tunalitumia kuangalia namna gani tunaweza kugusa maisha mbalimbali ambao wana ndoto na wao ya kufanya vizuri kwenye soko la muziki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana medias kwa sababu mmekuwa mkitusupport sana back to back. Lakini pia ni washukuru sana wadhamini wetu ambao pia ni wadau wetu wakubwa. Msanii wetu Harmonize anafanya nao kazi, Sayona Twist, ndo amewezesha utambulisho wa Angela kwa siku ya leo. Lakini pia niwashukuru Yes Mastermind ambao ni wanafamilia yetu, na pia CRDB Bank kwa sababu Harmonize pia ni balozi wa CRDB. Tunashukuru sana makampuni mbalimbali ambayo yanaendelea kutuamini. Na niwaambie tu sasa hivi tuna wasanii 6, kwa hiyo milango iko wazi kwa kampuni yoyote ambayo inafikiri tunaweza kubeba bidhaa zenu, basi milango iko wazi. Na ninaamini wasanii wetu ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana sokoni. Kwa leo tuna party pale ofisini kwetu Konde Gang HQ. Ninaamini kabisa wale ambao wamepata kadi watafika kwa wakati, kwa sababu Angela ana session refu sana na nyie leo, na ninaamini atafanya vizuri sana. Lakini kwa wale ambao kwa bahati mbaya hawajapata mwaliko kwa sababu ya nafasi haitoshi kualika watu wote, basi watufuatilie kwenye YouTube channels zetu za.
Habari za mchana, waandishi wa habari. Kwa jina naitwa George Samsoni, ni mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Sikonge, kijiji cha Usunga. Ni baba wa mke mmoja, ni baba wa watoto watatu. Wa kwanza Angela ndo mbeba maono ambaye ametukutanisha hapa kwa mchana huu. Napenda kumshukuru sana Harmonize kwa sababu aliona kwamba Angela ana nini. Wengi walimkataa Angela kutokana na mtazamo kwa jinsi wao walivyofikiria, lakini kumbe hawakujua kwamba dhahabu wanachezea bao. Lakini Harmonize akaiona dhahabu akawachia kete. Ndio leo Angel tunaye amefika hapa kwa sababu ya ndoto yake hiyo. Harmonize nasema asante na kushukuru sana kwa niaba ya familia. Umemshika mkono Angela, umemwona anaweza. Ninashukuru uongozi wa Konde Gang kwa kumshauri vizuri Harmonize. Wengine walikuwa wanashauriana vibaya, wanashauri vibaya, hawakuweza kumpata Angela. Lakini uongozi wa Konde Gang ukamshauri vizuri Harmonize, hatimaye Angela amesainiwa leo hapa Konde Gang. Nasema asante sana Harmonize, Mungu akubariki sana sana sana. Harmonize, umetupa heshima kwa ndugu na jamaa wote. Umetupa heshima kwa mkoa wa Tabora, umetupa heshima wilaya ya Sikonge, hata kijijini nilikozaliwa, na umewapa heshima Tanga kwa mke wangu, Korogwe Makuyuni kijijini kwao. Tunasema asante, nasema asante kwa niaba yao wao. Mungu akubariki. Sina mengi ya kusema, nawashukuru sana, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asante.
Nachukua nafasi hii kumshukuru Harmonize. Namshukuru sana, nilikuwa natamani nafasi hii ya kusema hili neno. Mshukuru sana kwa jambo alilofanya la kumshika. Amepigania sana ndoto yake itimie. Na yeye alisema anaweza na nitaweza na nitafanya fika. Aliamini hivyo. Lakini leo Mungu amemsaidia kwa kupitia Harmonize, amemshika mkono na hatimaye ndoto yake imetimia. Nashukuru sana. Nashukuru wote ambao wamesababisha pia kufika hapa alipo. Namshukuru Mjerumani, namshukuru sana. Amekuwa zaidi ya mama kwa Angela. Nashukuru sana.